Ninaufurahia msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba
Ninaufurahia msalaba, ninaufurahia msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu. Ninaufurahia msalaba, ninaufurahia msalaba, Kristo, nafikiri kila mmoja anafahamu changamoto ambazo wanapitia vijana wetu huko shuleni. Dunia imeharibika, wana siri nzito sana. Kwa kanisa liposimama, isiposimama kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya vijana wetu, aisee, ni hatari. Huwezi kupata msukumo wa kuomba kwa sababu hujapitiwa na changamoto ya kijana wako kuharibika shuleni. Naomba vijana wote wanaosoma wapite mbele, wote wote pite mbele. Huu mwaka 2025 ni kweli watumishi wana matamko makubwa mazuri mazuri kwamba ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kuinua, lakini tusipoomba tunarithisha imani hewa, tunarithishana imani hewa. Tusiposimama kwa ajili ya vijana wetu, naomba tusimame sote, naomba tusimame tuombe kwa ajili ya vijana wetu mwaka huu 2025. Hakika Mungu akatende matendo ya ajabu. Hapa kuna vipawa mbalimbali hapa. Kuna watoto hapa wanafunga, wanaomba sana. Kwa tusipowabeba, adui rahisi sana kuwatengenezea mazingira ya kuwaharibu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Roho Mtakatifu. Wewe ndio Mungu unajifunua kwa tofauti sana. Hawa watoto hawa ni watoto wako. Ho, ho, ho. Ni vijana wako. Tizama, wanakusifu, wanakuinua. Umesema vijana mnazo nguvu. Ndio maana adui shetani halali hazinzii kwa ajili ya kuwakatilia mbali, lakini iko nguvu, iko mamlaka ambayo tunakwenda kuita katikati ya madhabahu hii inakwenda kutengeneza neema juu ya vijana huu katikati ya mwaka huu, wanakwenda kuinua zaidi hata viongozi. Najua kuna viongozi hapo wakubwa, kuna maaskofu, kuna wachungaji wapo mahali hapa watakaosimama pale palipoharibika, watakaokutukuza jina lako. Yesu asante, Roho Mtakatifu asante. Hebu tuende mbele za Mungu, tuombe, tuombe Asante, turejee vijana wetu. Hebu tuongeze makofi.